Yes, bana, kutoka hapa kwenye bichi ya Dynasty, moja kati ya bichi nzuri kabisa ambazo zinapatikana maeneo ya Ununio, kunako birthday night party ya ANJELLA TZ, mwanadada huyu ama mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, na miongoni mwa watu muhimu ama watu wazito ambao wameweza kuhudhuria ni Lukamba Lukawise akiwa na mpenzi wake, na hapo ulifika ni wakati wa wao kuweza kula keki. Kinachofanyika hapo ni kuweza kumlisha keki bibi mama wa Lukawise, na hapo akiwa anamlisha Lukamba mwenyewe. Sikiliza hiki ambacho amekizungumza mara baada ya kuweza kugewa maiki.
Yule mkali wa mapiano kwa sasa, ila huyu ni Pendeza Boss ambaye anahakikisha kwamba kila mtu anapendeza. Sijui mnaelewa vizuri, tuelewane vizuri. Umeona hata ndugu yetu hapa ANJELLA amependeza kupitia Pendeza Boss, Pendeza Hair. Mama naomba useme, hiyo ni muhimu na sikutegemea kama mtaondoka bila kunini.
Jamani, jamani, si kama mnavyoelewa, si mnajua sio sisi sio matajiri mbao, kwa hiyo hatutembei na mbao mbao. Tajiri, zawadi zako zitakufikia kesho kama ilivyokufikia unywele wa Pendeza Hair. Happy birthday.
Huyu anaitwa Pendeza Boss. Bado hajamaliza kaka, bado hajasema.
Tulia niseme, tulia niseme ANJELLA. Eh bana, ANJELLA unafanya vizuri sana. Mimi nimekuja kusupport kwa sababu wewe umejitambua na umeweza kujitegemea, sio kitu kidogo sana. Watu wenye akili siku zote ndio tutakusupport, tutajua kabisa kweli umefanya kitu ambacho ni kikubwa, umekuwa. Kuna muda ukifanya lazima na wewe ujitegemee, na wewe uwe na watu wako lazima kutegemee. So sio kitu kibaya umekifanya, umefanya kitu kizuri, so mimi nitakusupport anytime. Najua ulikuwa unahisi kama atakuja au kama amekaa kama mamluki fulani hivi. Mimi sio mamluki mzee, mimi nimenyooka. Mimi sikukubali, sikukubali, sikupendi, sikupendi, hivyo tu yani, imeisha. So happy birthday.
Sijui umeelewa.
Yes, baada ya kutoka Lukamba kwenye zoezi zima la kuweza kula keki akiwa na baby mama wake, aliyefuata ni huyo ni Kontawa, mmoja kati ya wana hip hop ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya music kwa siku za hivi karibuni, akiwa na baby mama wake ZQT, moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanajiuliza kwamba kuna nini kati ya Kontawa na ZQT, lakini muda huu Kontawa na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao waliitwa akiwa na mupenzi wake kama sio mubebe kwa ajili ya kwenye moja na mbili ya kuweza kula keki. Huyo ni Kontawa akiwa anawakilisha wasanii wa hip hop ambao wamekuwa wamealikwa kunako usiku huu wa birthday ya ANJELLA. Maneno mawili matatu Kontawa alikuwa anajaribu kumwambia rafiki yake ama dada yake ANJELLA mara baada ya kuweza kutaniwa na yeye. Kilichofuata hapo ni kuweza kula keki. Mpenzi wake ambaye ni ZQT alikula, baadaye akaweza akamlisha Kontawa. Hivyo ndio jinsi ambavyo ilivyokuwa usiku wa jana. Naam, baada ya kuanza Lukamba kufuata Kontawa wakiwa na wapenzi wao, waliofuata kwenye zoezi zima la kula keki ni Tajiri Chui, mmoja kati ya vijana ambao kwa siku za hivi karibuni wanasifika kuwa na malundo ya pesa. Hatufahamu kwamba pesa hizi ni pesa za vibao ama pesa halali, lakini sisi tunasema kwamba huyu ni Tajiri Chui akiwa na jopo lake, akiwa na bodyguard sambamba na watu wote ambao aliongozana nao kuja hapa kwenye birthday party ya Sara. Hapo kinachofanya ya ANJELLA kumradhi, kinachofanyika hapo ni kwa ajili ya kwenda kula keki, na hivyo ndivyo mambo jinsi alivyokuwa. Tajiri Chui analishwa keki, baadaye akaweza kutoa kile kitu ambacho amejaliwa. Hiyo ilikuwa ya kwanza, hiyo ilikuwa ya pili, hiyo ilikuwa ya tatu, hiyo ilikuwa ya nne, hiyo ilikuwa ya tano. Hayo ni matusi ya pesa ambayo Tajiri Chui aliweza kumfanyia dada yake ama rafiki yake kipenzi ANJELLA TZ mara baada ya kuweza kuitwa kwa ajili ya zoezi la kula keki.
Kuhakikisha wanatoa support kwa ANJELLA aka Black Angel. Z, umependeza sana mamangu.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Umejipata sana toka uwe karibu na Kakatawa.
Ala. Asante.
Mambo anasemaje?
Nashukuru Mungu.
Poa kabisa.
Poa kabisa.
Hongera sana. Leo ni siku ya ANJELLA. Kipi umemiss sana kwa ANJELLA ambacho unatamani leo kukiona?
Kwa kweli vibe yake. Yeah. Ucheshi wake, vibe yake ndo nachotamani kukiona.
ANJELLA katuambia ameanza kuwa karibu na familia yenu tokea ameondoka Konde Gang. Imekuwaje? Unadhani kipi kilisababisha baada ya kutoka ndo mkawa na ukaribu naye?
Ah, mimi najuana naye muda mrefu. Akisema ametoka kule ndo amejoin na sisi, labda kwa sababu tuko pamoja, lakini apart from that tumejuana muda mrefu. Yeah.
How do you feel ukiwa karibu na kaka Kontawa?
Asante sana.
Una feel vipi?
Najisikia poa.
Lakini siku hizi naona siku hizi Zee amekuwa mtu wa kusmile sana. Unadhani umejipata?
Jamani, yeah, lazima ufurahi ukiwa na mtu ambaye mna vibe pamoja.
Okay. Yo Kontawa. Hongera sana brother.
Ongea nini mtaalamu?
Eh?
Ongea nini?
Unastahili kupewa maua yako. Basi unaona mtoto anawaka.
Haya. Ah, okay, sawa sawa.
Ana stress.
Ah, stress kwa binadamu sio kitu kizuri, ni ugonjwa huo.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, naona umekuja kushow love kwa msanii mwenzako ANJELLA. Tumepiga story na ANJELLA kabla hajaja hapa na akatuambia kwamba ameanza kuwa karibu na wewe baada ya kuondoka Konde Gang. Ulimapproach ANJELLA kuwa karibu na wewe baada ya kutoka Konde Gang au ilikuwaje?
Ah, kila kitu jua Mwenyezi Mungu ndo anapanga vitu vinatokea automatically tu. Sometimes kuna vitu vingine wewe unaishi zako unashangaa unaamka asubuhi unaambia bwana kuna milioni 10 ya kwako. Unachotakiwa tu uka press button namba fulani namba fulani. Si unaelewa vizuri? So hata situation yetu ya mimi na ANJELLA ni hivyo hivyo, yani kwamba mpo kwenye maisha mnaishi, unashangaa tu kuna siku imetokea. Yaani kama mambo ambayo yanatokea kila siku ambayo wewe huyajui lakini anakuja anatokea. So ni kama hivyo. Lakini imekuwa in good way kwa sababu tumeishi na tunaishi vizuri. Yeah.
Okay, tumekuwa tukizoea kuona baadhi ya mahusiano ya wasanii kina baba wanapata sometimes idea za kutengeneza mambo kutoka kwa watu wao. Kontawa umekuwa msanii ambaye kwa mashairi huko akitofauti sana, lakini pia ukizingatia hata kwenye video, naona majuzi umeposti moja ya clip video inakuonesha uko beach umefunikwa na mchanga na nini. Hivi Zee anakuwa anachangia baadhi ya maoni katika yale ambayo anafanya kwenye creativity.
Yeye ndo waga anashuti.
Zee Cute ndo anashoot.
Waga ndo anashuti ndo wametaja ile video nini?
Eh?
Anaenda kama nani sijui.
Director.
Kama Tigio Mori. Hautaki maua yako? Ah, una kama cameraman. Ah, sio cameraman.
Anaenda kama camera woman.
Anaenda kama videographer.
Okay. How do you feel ukiwa karibu na Zee?
Good. Vizuri tu. Sasa unajua ukiwa karibu na mtu mzuri, mrembo, unajisikia poa.
Uko zamani ushawahi kuumizwa, unaona leo umepoa kabisa au inakuwa?
Sijai kuumizwa, bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu issue ambayo nataka watu wajue ni kwamba kuumia au kuumizwa ni sio swala ambalo kila binadamu lazima akutane nalo. Ushaelewa vizuri eh? Sababu kuna mtu mwingine anaishi kabla hajakutana na mbilinga mbilinga za mapenzi imefika miaka 25 sijui kadanja. Maana yake huyo samesha bila kuumizwa. So sio swala ambalo kila mtu atakutana nalo. Kila mtu mwingine ana zile zake zake ambazo anapita pita. So mimi katika maisha yangu hadi sasa hivi sijui. Mimi nachikaga.
Hivi Zee unadhani